Sasa leo nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho kinakuwepo kwenye kampuni, kinaitwa share dilution. Share dilution ni kitu gani? Share dilution inafanyika vipi? Nakupa mfano. Mimi na wewe tumesajili kampuni, tumeweka share zetu sisi ziko 1,000. Wewe una share 500, mimi na share 500. Tumemaliza share zetu zote 1,000. Anakuja mwekezaji anahitaji kuwekeza kwenye kampuni yetu. Sasa tunachofanya tunabidi tuongeze share. Share zilikuwa 1,000, tunaongeza labda mpaka 10,000. Sasa zinapokuwa share 10,000, automatic zile share zetu sisi zinakuwa zinashuka. Sasa ile hali ya share zetu sisi kushuka zinaitwa share dilution. Sasa unatakiwa uelewe, sio unamleta mwekezaji unampa share alafu wewe ukiwa unafikiria kwamba bana mimi share zangu zilikuwa zile zile 500. Sio kweli, automatic share zako zimeshuka. Kwa hiyo karibu sana Dilex Business Solutions. Sisi ni wataalamu masuala ya biashara, kuanzia ushauri wa biashara, kusajili kampuni yako hapa Tanzania. Kama unataka kufanya mabadiliko ya kampuni yako ambayo tayari ushaisajili au kuupdate kampuni,